Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye press conference hii fupi na inaletwa mbele yenu nami David Pasco. Wengi wananifahamu kama Friji Bovu, friji ambalo haligandishi, na tumekuwa tukifanya kazi nyingi sana na waandishi wote wa habari hasa katika masuala ya uchambuzi. Leo nimewaita hapa kwa jambo moja tu, kwanza kuwafahamisha kwamba ile fainali yetu ya michuano ya Arise and Shine Boda Boda Cup hatimaye inafikia tamati hiyo kesho, kwa maana kesho ndio siku ya fainali, Jumamosi hii ya tarehe 21 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2024. Michuano ya Arise and Shine Boda Boda Cup ni michuano ambayo imeshirikisha waendesha bodaboda, kwa maana maafisa usafirishaji katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na tulitembea katika wilaya zote tano za jiji la Dar es Salaam kuweza kusaka waendesha bodaboda ambao wao timu zao zimesajiliwa na ziko kabisa kisheria, na ndipo ambapo michuano hii ikaanza rasmi kuweza kushirikisha timu hizo. Timu zikianza katika hatua za awali kabisa, kwa maana hatua za mtoano, wao wakiita ngumi jiwe, kwa maana ukipigwa mchezo mmoja unaondoka. Na timu nyingi zilishiriki, takriban timu 66. Katika timu hizo 66 zimeondoka timu nyingi sana na zikafanikiwa timu takriban tatu ambazo ndio zimeingia kupata zawadi, kwa maana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini hapo timu nyingi zaidi ziliondoka. Lakini stori kubwa ni kwamba wilaya ya Kinondoni ndo wilaya pekee ambayo ilikuwa na timu nyingi zaidi, timu takriban 33 ambazo zilishiriki katika hatua awali. Lakini bwana, cha kushangaza wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ni kwamba wilaya ya Kinondoni hakuna timu hata moja ambayo imefika hatua ya fainali wala hatua ya nusu fainali, kwa maana wilaya ya Kinondoni haina timu yoyote. Good news ni kwa wakazi wa Temeke, kwa maana wilaya Temeke wao wamefanikiwa kufika hatua ya fainali, kwa maana timu yao inaitwa Stendi Mtoni kutokea wilaya nzima ile ya Temeke, kwa maana na viunga vyake. Kulikuwa kuna timu nyingi sana pale Temeke, lakini Stendi Mtoni ndio timu ambayo ilifanikiwa kufika hatua ya fainali. Wao wataenda kucheza na Juhudi Group kutokea wilaya ya Ilala katika hatua hiyo ya fainali. Hizo ndio timu ambazo zilikaza kweli kweli, kwa maana wanafahamu bingwa ataondoka na zawadi ya namna gani. Mshindi wa tatu tayari alishapatikana, ni Twiga Boda kutokea wilaya ya Ilala. Kwa maana wilaya ya Ilala bana wamefanikiwa kupata timu mbili ambazo zimefika katika nafasi kubwa za juu. Kwa hiyo fainali ni kesho siku ya Jumamosi. Na nikwambie tu kama utaona uwanja hapo tayari uwanja umewekwa vizuri. Ukiangalia pembeni utaona mabango kwa wenzetu kule wanakuambia hizo ni billboards ambazo zinatembea, lakini za kwetu zimewekwa pale zikiwa zinapendeza, zikionyesha mitandao yote ya kijamii namna ya kufuatilia huduma ya mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu hii ni michuano ambayo imeanzishwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa madhabahu Kawangaze, yeye ndio mwenye maono ya michuano hii. Kwa nini ameanzisha? Ni kwa sababu kwanza ameenda kuwagusa wa maafisa wa usafirishaji, kwa maana madereva bodaboda ambao wao kwa asilimia kubwa wamekuwa wakisaidia shughuli nyingi sana, hasa kubeba abiria kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kuwatoa abiria kutoka majumbani mwao kuwaleta kwenye huduma yake Inuka Uangaze. Tunaamini kwamba watu wengi wanatendewa kupitia huduma hii. Kwa hiyo ameona arudishe kwa bodaboda, kwa maana aanzishe mashindano ambayo yanadili moja kwa moja na bodaboda, na ndio maana tunaona kesho ni siku ya fainali. Michuano itaanza mapema sana, kwa maana kabisa asubuhi pale kabla ya fainali yenyewe kwenda kupigwa, kutakuwepo na michezo tofauti tofauti, kwa maana kutakuwepo na mtindo wa bonanza ambalo hilo litafanyika kushirikisha watu wa kada mbalimbali. Kutakuwepo na mchezo wa kufukuza kuku hapa kwa wale vibonge wale ambao wana miili jumba jumba kweli kweli, wale ndio watakuwa wanakimbiza kuku kesho, na ukifanikiwa kushinda, yani kumchukua ule kuku, na ukimdaka ule kuku, kuku wa kwako unaondoka naye. Lakini pia kuna kuwepo na mchezo wa kuvuta kamba, pia kuna kuwepo na mchezo ule wanasema warede kwa upande wa kina mama, kwa upande wa watendakazi wa Rise and Shine pamoja na wale askari wa Rise and Shine watakuwa na mchezo wao wa rede hapa. Kwa hiyo kuna kuwepo na michezo tofauti tofauti, lakini pia kuna kuwepo na mchezo wa kukimbia mita 100, na hiyo ni miongoni mwa michezo ya kuchagiza. Kuna kuwepo na vichekesho hapa, lakini pia kitu kizuri cha kuvutia, kuna kuwepo na mchezo wa mpira wa miguu mapema. Hii itakuwa ni mechi kama dabi hivi, kwa maana team media Arise and Shine, media team itacheza na team kwa upande wa hawa ni polisi jamii PJ wa Arise and Shine, kwa maana media na PJ watacheza hapa kesho. Kwa hiyo hiyo ni kuchagiza chagiza kuelekea muda wa fainali, na fainali yenyewe itaenda kupigwa saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki hiyo kesho, na ni fainali ambayo Hakika haijawahi kutokea, kwa sababu watakuwepo wageni mbalimbali, wageni rasmi watakuwepo na watu waalikwa, wakuu wa wilaya zote tano, kwa maana wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo, pia wilaya ya Kigamboni watakuwepo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila atakuwepo hapa, lakini pia na viongozi wengi kweli kweli wa serikali na viongozi wa michezo tofauti tofauti watakuwepo hapa. Lakini mgeni rasmi ni mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, ambaye yeye atakuwepo hapa kwa kazi moja maalum. Kwanza kwa ajili ya kugawa zile zawadi kwa washindi, lakini pia atawaombea bodaboda wote ambao wao wanaamini ni maafisa usafirishaji, sio tu wale ambao wameshiriki michuano hii, lakini pia hata wale ambao hawajashiriki michuano, wale ambao watafika hapa wote wataombewa, kwa maana ni bodaboda wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wataombewa, watabarikiwa katika kazi zao, kwa sababu tunaamini wao ni maafisa usafirishaji, wanakutana na changamoto nyingi sana huko barabarani. Kwa hiyo zile ajali na kila kitu wataombewa. Inawezekana una bodaboda lakini haujawahi pengine kuingiza kiasi cha fedha ambacho kinaweza ukasema namlipa tajiri leo. Wengine hawapati hizo, lakini watakuja kuombewa hapa, watapata kibali. Lakini pia watu wote wataombewa, sio tu bodaboda, watu wa dini zote wataombewa. Utakuja kupigwa upako hapa kuelekea Jumapili, Jumamosi yako itakuwa ya baraka sana. Sasa mengi yatazungumzwa, utayafahamu hapa, kwa sababu tu kwenye press conference kama ambavyo unaona, hii ni timu ya waandaaji wa michuano hii. Huyu ni Ram Mbegeze, balozi wa Ufalumeni, na yeye ana uchache kidogo, anaweza akachagiza hapa kutuambia kile ambacho pengine kitaenda kufanyika kwa upande wa waimbaji, kwa sababu tumeambiwa pia kutakuwepo na waimbaji mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Ndio kule hapa hapa eh?
Unasikika vizuri, unasikika vizuri. Uko vizuri, uko vizuri.
Okay.
Uko vizuri.
Naam, waandishi wa habari, Mungu awabariki sana kwa kuja. Naamini na nyinyi pia mtaondoka na hizi baraka kutoka kwenye neema hii. Jambo kubwa ni kwamba mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer ameandaa mashindano haya. Lengo ni kama ambavyo amesema David Pasco, kuwasaidia hawa bodaboda. Unajua kuna watu wengine wengi ni dereva bodaboda, lakini kwa sababu ameshindwa kupata support yupo hapo kwenye bodaboda. Tuna mifano ya watu kadhaa ambao walikuwa ni mabodaboda, leo hii wanacheza vizuri. Mfano Clement Mzize alikuwa ni dereva bodaboda, lakini hivi sasa anacheza mpira na Yanga wanamtegemea bila shaka, si ndio?
Yeah. Kabisa, uko sawa.
Kwa hiyo manake kutoka kwenye haya mashindano watatoka wachezaji wengi sana ambao watafanya vizuri kwenye ligi kuu na mashindano mengine kadha wa kadhaa, kwa sababu mtumishi wa Mungu atawaombea siku hiyo, wataondoka na upako. So kwenye hii finali siku ya kesho kutakuwa na waimbaji mbalimbali ambao wataimba, lakini zaidi sana mtumishi wa Mungu atawaombea, na sio tu bodaboda, wataombea watu wote ambao kesho watafika.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni mtu yoyote yule ambao unafanya, kwa sababu wafanya hawa madereva bodaboda ni kama wanafanya biashara, si ndio?
Yes, yeah.
Kuna mwingine anafanya biashara lakini yupo kwenye kijiwe cha bodaboda hapati wateja kwenye kijiwe chake.
Naam.
Wengine wanapata wateja, yeye hapati.
Yeah.
Wakati mwingine yeye anafanya hiyo, lakini anakutana na changamoto nyingi, ajali za mara kwa mara na changamoto kadha wa kadhaa. Sasa mtumishi wa Mungu ataachilia upako na ataziombea hizo bodaboda za kwao, na wao wenyewe wataombewa, na hakika itakuwa ni baraka sana. Ni kesho na kuanzia saa 1, lakini kuanzia saa 9:30 ndio mechi itakuwa inachezwa. So popote ulipo hakikisha unafika na itakuwa baraka. Mungu abariki.
Sawa. Mushtaq ni miongoni mwa waratibu pia wa michuano hii. Wewe pia umekuwa ukishiriki katika michuano mbalimbali kama ya Rede na nini. Mipango ikoje kuelekea mashindano ya utangulizi, kwa maana kutakuwepo na michezo ya utangulizi?
Kwanza kwa majina anaitwa Mushtaq Alidi Kayura ambaye ni mwanakamati, lakini kubwa zaidi sisi tumebase sana kwenye maandalizi. Ili fainali iweze kufanyika ni lazima tuwe na maandalizi ya uwanja namna ambavyo tunavyouona hivyo. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa 99% na imani kwamba kesho pichi itakuwa ni nzuri na vile taratibu ambazo za kisheria za mchezo huu wa mpira unavyotakwa, vile ambavyo sisi tumejaribu kuweka katika hali kama hiyo.
Ndio.
Ila kubwa zaidi kwamba sisi tunawaomba watu wote wafike kwa wakati na nafikiri maandalizi yatakuwa yako vizuri zaidi na hakutokuwa na kiingilio.
Kiingilio.
Ina maana ni bure, ni wewe tu kuja hapa kuja kushuhudia mtanange kati ya timu kutoka wilaya ya Temeke na maana Stendi Mtoni pamoja na Juhudi Hii timu inatokea Ilala.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wote wote muweze kufika hapa kwa wakati ili mpate burudani.
Kabisa. Kabisa. Bana, asante sana. Na waandishi wa habari mtakuwa na maswali mawili matatu pia ya kuweza kuuliza kuelekea fainali hizi, lakini kabla ya maswali kama ambavyo aligusia hapa ndugu yangu Rambegezi kwamba hii ni michuano ambayo itaenda kuzalisha wachezaji wengi kupata nafasi kwenye vilabu tofauti tofauti. Hiyo kesho tumealika maagent kutokea sehemu tofauti tofauti, watakuwepo hapa Shadaka Sports ambayo iko chini ya Shaffih Dauda. Watakuja kwa ajili ya kuangalia vipaji hapa na tumekwisha fanya mawasiliano nao na wanasema watafika hapa. Niwaambie tu kutakuwepo na tuzo ya top scorer kwa maana mfungaji bora wa michuano, lakini pia na goalkeeper bora kwa maana vipaji vitaonekana hapa. Bodaboda wengi wana umri mdogo, kwa hiyo watapata nafasi ya kuonekana na kuweza kupata nafasi kwenye hizi timu zetu za Tanzania kwa maana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na championship ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Kama alivyodokeza hapa ndugu yangu Mbegeze, ukiangalia kwa haraka haraka, ukienda leo kuwafanyia interview wachezaji watakwambia background zao. Wengine wametokea kwenye bodaboda. Ametajwa hapa Clement Mzize ambaye pia tunatamani sana kuwa naye hiyo kesho. Tunasubiria confirmation yake kwa sababu wana mechi siku ya Jumapili. Kuna namna ngumu kidogo kuweza kumpata hiyo kesho kwenye fainali kwa sababu atakuwa na maandalizi ya mwisho kesho, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa anatamani sana Clement Mzize awepo kwa sababu ni chachu. Yeye pia Clement Mzize kabla ya kumuona akiwa pale Young Africans akifanya vizuri kwa sasa, kabla ya kumuona pale Clement Mzize alikuwa ni afisa usafirishaji na yeye alikuwa ni mwendesha bodaboda, alikuwa mtu wa kawaida tu, kijana ambaye alikuwa anajipambanua, anajitafutia riziki, lakini baadaye kipaji chake kaonekana kwenye michuano kama hii, anacheza huko na huko, hatimaye nyota yake ikang'aa. Clement Mzize leo tunamuona yuko pale Young Africans, sio tu kwa Young Africans. Clement Mzize huyo msimu unaomalizika hapa, tunaona majuzi tu alikuwa anapata ofa nyingi sana kwenda nje. Zimetajwa timu za Ufaransa, zimetajwa timu kutoka Uingereza pale Watford, imetajwa Pyramid wakitoa mzigo, lakini pia imetajwa hapa juzi tu Wydad Casablanca. Tena mzigo ambao Wydad Casablanca walikuwa wanatoa karibia bilioni 1.8, lakini bado Yanga wakarefuse ile deal kutokana na kumhitaji bado Clement Mzize. Sasa imagine Clement Mzize yeye amefanikiwa kutoboa kutokea kwenye bodaboda, leo yuko pale Young Africans anapata madili makubwa namna hii. Wako bodaboda wangapi ambao wanatamani na wao wapate platform ya kuweza kuonekana ili na wao pia waweze kupata malisho kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo kupitia michuano hii ya mtumishi wa Mungu aliyoiandaa, wataenda kuibuka bodaboda wengi ambao wametoka katika hali ya kuendesha pikipiki na kwenda kuwa wachezaji wakubwa kama ambavyo wamekuwa kina Clement Mzize, na tunaliamini hilo kwa sababu Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu katika viwango vikubwa sana, na kesho atawabariki na tutaona namna ambavyo wachezaji hao wataweza kupata nafasi ya kuonekana. Kama kuna maswali mawili matatu, karibuni. Ndugu zangu waandishi wa habari.
Swali la kwanza ni umezungumzia kuhusiana na fainali yenyewe. Pengine zawadi kwa mshindi wa kwanza, zawadi ipoje kuelekea katika mchezo huu?
Zawadi nilikuwa nataka nifanye surprise, lakini kwa sababu vyombo vya habari viko mbele yetu hakuna surprise tena. Zawadi ni kubwa sana. Yaani paka mimi napaliwa. Unajua hili ni friji bovu ambalo haligandishi, lakini limeweza kutulia. Ila zawadi inanipalia kwa sababu ni zawadi kubwa ambayo haijawahi kutokea tangu dunia inaumbwa. Hakuna mashindano ya bodaboda leo kuanzishwa na zawadi kubwa kama hii ikatoka. Nikwambie tu, ziliwekwa mezani na mtumishi wa Mungu boda boda 10. Sio, mnanisikia vizuri hapo? Mnanisikia vizuri hapo? Ziliwekwa boda boda 10. Mnaelewa vizuri hapo? Tena narudia vizuri. Boda boda 10 ziliwekwa mezani kwa ajili ya washindi ambao wataibuka kidedea katika fainali hizi. Bingwa champions wa Arise and Shine Boda Boda Cup anaenda kuondoka na boda boda 5 mpya iliyokatiwa vibali, kila kitu inawekwa mafuta. Kesho bodaboda 5 bingwa anaondoka nazo, na huyo bingwa ni kati ya Stendi Mtoni na Juhudi Group. Sasa kama atakosa bodaboda 5 huyo bingwa, mshindi wa pili ataondoka na bodaboda 3. Kwa maana tayari bingwa anafahamu anazo bodaboda zake 5. Mshindi wa pili, ambayo hiyo haina mjadala kabisa, lazima kuna mshindi wa kwanza na wa pili, kwa sababu kuna matuta pale, kama itatokea hawatafungana. Mshindi wa pili anaondoka na bodaboda 3. Mshindi wa tatu anaondoka na boda boda 2, ambayo tayari mshindi wa tatu ameshajulikana, anaondoka zake na boda boda zake 2, ambaye ni Twiga Boda kutokea pale wilaya Ilala. Kwa hiyo ukitazama utaona ukubwa wa mashindano, namna ambavyo maandalizi yalikuwa na hadi kufikia kwa wale washindi ambao wanaondoka na hizo zawadi, boda boda 5 wa kwanza, wa pili boda boda 3, wa tatu boda boda 2. Ukiachana na hizo boda boda ambazo ni pikipiki mpya kabisa, brand new, mshindi Ambaye ataibuka kuwa kinara wa ufungaji wa mabao, kwa maana top scorer wa ligi, ataondoka na kiatu cha dhahabu. Hiyo inaitwa golden boot. Tumeona baadhi ya watu wanaandaa hizo golden boot zao sio zile zenyewe, lakini hii ni OG nzito. Yaani akiweka kabatani kwenye kabati lake pale, anasema bana ile isiguswe na mtu. Golden boot ipo, lakini pia goalkeeper bora atakuwepo na golden gloves ya kwake, lakini pia mchezaji bora, yani player of the tournament atakuwepo na atapata tuzo yake, bila kusahau pia tuzo ya kocha bora pamoja na tuzo ya mwamuzi bora. Pia hizo tuzo zitakuwepo katika fainali hiyo ya kesho. Watavaa medali, kwa maana bingwa pamoja na yule mshindi wa pili wao watavaa medali. Kwa hiyo imekamilika, yani hii imethibitishwa. Ni kama tu vile ambavyo unatazama UEFA Champions League, tumefuatilia na tukaona namna gani kuna haja ya kuboresha michuano hii iwe na zawadi na tuzo tofauti tofauti kwa watu ambao wanashiriki.
Sasa swali la pili, David, tunatamani kujua michuano inaenda fainali, lakini haujaeleza kwamba wakati inaanza ilikuwa imejumuisha timu ngapi?
Ndio.
Yeah.
Wakati naanza tulipita katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa mzima, kwa maana tulipita katika wilaya zote tano, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala, wilaya ya Kigamboni pamoja na wilaya ya Kinondoni. Na tulipita kwenye vijio vya bodaboda wote waliosajiliwa kisheria. Tulipata takriban timu 66. Na kwenye hizo timu 66 kila timu ilipata mpira na jezi katika hatua za awali. Haijalishi kwamba utapigwa katika hatua ipi, kwa maana ilikuwa ni mchezo wa ngumi jiwe, mtoano, kwa sababu timu zilikuwa nyingi sana. Kwa hapo ilikuwa unapigwa unaondoka, ili timu zijipunguze tupate timu ambazo zitaingia hatua 16 bora. Kwa hiyo zilipunguzana hadi kufikia hatua 16 bora. Pale timu 32 zikiingia pale kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa maana namna ambavyo mchakato ulikuwa na timu nyingi sana zikapunguzana hadi kufikia hatua ya fainali. Kwa hiyo takriban timu 66, lakini timu 32 ama sio 33 za Kinondoni, wilaya ya Kinondoni ndio zilivunja rekodi, kwa maana zilikuwa na timu nyingi. Kinondoni ilikuwa na timu nyingi sana. Lakini bad luck ni kwamba hakuna timu ya Kinondoni iliyofika hatua ya robo finali. Ziliishia hatua za nyuma zaidi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mchakato ulikuwa. Mmemaliza maswali?
Swali la tatu ni Mwendelezo wa mashindano haya yapoje?
Ndio.
Ni mashindano ambayo yameanzishwa tu kwa mwaka mmoja ama ni mashindano ambayo yana consistency ya kuendelea?
Kabisa, swali zuri sana. Ya mtumishi wa Mungu wakati wa ufunguzi wa mashindano haya alisema kwamba michuano hii rasmi inaanza katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini mara baada ya hapa michuano hii itatapakaa mikoani, kwa maana anataka kuona kwanza feedback ya hii michuano ya Rise and Shine Boda Boda Cup itakavyokuwa, na kwa sababu kesho ndio hitimisho, kwa maana finali, ataona sasa kuna haja ya kupeleka pia mikoa mbalimbali. Fahamu ya kwamba mtumishi wa Mungu huwa anaendesha makongamano tofauti tofauti katika mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa yote nchi nzima. Kwa maana anatoka Dar es Salaam anaenda mikoa mingine. Awamu hii alikuwa anafanya kikanda, ameenda kanda ya kati, kanda kaskazini, ameenda kanda ya ziwa, amepita kanda zile na nyanda za juu kusini. Lakini kwa michuano hii yeye anatamani kwamba iwe endelevu na msimu ujao, kwa maana mwakani hatujui kwamba ataenda mkoa gani, kama itakuwa Dar es Salaam au mkoa mwingine tena, kwa sababu amesema hii ni michuano ambayo itafanyika katika mikoa yote katika taifa hili la Tanzania. Mmemaliza maswali bwana?
Bwana, imetosha.
Watu wanafunga magoli bwana huko bwana.
Yeah.
Watu wanafunga magoli bwana.
Bwana, mpaka sasa hivi top scorer nani?
Kuna mwamba moja na goli 4 yuko Juhudi Group huko. Anafunga. Sasa kuna mwingine anayemfuatia ana goli 3. Kwa hiyo kesho kuna kimbembe hapa. Tuone kwamba yule mwenye goli 4 atafikisha 7. Je, yule mwenye goli 3 atafikisha ngapi? Ili tuone nani atakuja kuchukua hicho kiatu.
Na wote wako finali.
Watu wako finali. Shughuli iko hapa. Shughuli iko hapa. Kwa hiyo tutaona kesho namna ambavyo mambo yatakuwa. Karibuni sana. Haina kiingilio kama tulivyosema, ni bure. Kwa hiyo mashabiki wote wanakaribishwa. Uwanja kama ambavyo mnaoona. Huu uwanja ukiutazama ni kama vile Wembley, na mara nyingi Wembley inatumika sana kwenye fainali. Huu uwanja ukiutazama ni kama uwanja wa San Siro, au ukiutazama zaidi unaweza kama vile Santiago Bernabeu hivi.
Au Marakana.
Kama vile Marakana. Uko vizuri wewe mwandishi. Huu ni uwanja uliobrandiwa. Kuna watu walikuwa wanaangalia, waandishi wananiuliza tukiwa tunatoka kule kwamba hivi kuna nini hapa? Mbona uwanja mzuri hivi? Mwanzo kabla uwanja hujabrandiwa mabango haya, uwanja ulikuwa unaonekana wa kawaida. Lakini mara baada ya mabango kuwekwa, uwanja unaonekana uko vizuri na umekamilika. Hapo unavyoona ni stage inaanza kusukwa, sound ya kimataifa inashushwa kwenye gari. Hawa ni watendakazi wa Rise and Shine. Ukitazama pale utaona namna ambavyo wameanza kushusha stage ni ya kimataifa, kwa maana michuano hii pia ni ya kimataifa. Tena chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Anakuambia kazi iendelee, na sisi tuna support pia juhudi za michezo kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kujikita zaidi kwenye michezo. Zamani ilikuwa ni kwa ajili ya kuombea watu, watu wafunguliwe, watu waponywe, lakini pia awamu hii ameona asukume pia kwa upande wa michezo kusapoti pia juhudi za serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mna maswali mengine tutaulizana bana. Ila press hii kwa siku ya leo naamini imeenda vizuri na waandishi wa habari hamna baya. Mna kitu mtafika mbali.
Kuhusu ulinzi.